Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya kufungua.
Lakini pia niwashukuru.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwezeshaji Wanawake, Wazee, Vijana na Watoto, Ndugu Hassan Hatibu amesema hayo katika uzinduzi wa Baraza la Malezi Kichama wilaya Dimani. Amesisitiza umuhimu wa kukemea vikali vitendo hivyo kutokana na kuifedhehesha familia sambamba na kumwathiri kisaikolojia mtendewa.
Ikishashuka kesi tu ana timu yake, anaulizwa mmoja baada ya mwingine, daktari umefanya nini kwa hili? Polisi umefanya nini kwa hili? DPP umefanya nini kwa hili? Kitu kimya huko. Ukiingia hutoki. Na wamesema ndani ya siku 14, ndani ya siku 14 iwe ishapatikana majibu. Sasa tunawakamata huyo atakayeshindwa kutoa ushahidi, tunamlaza naye.
Mkurugenzi wa Idara ya Wanawake na Watoto Ndugu Nasima Haji Chum amesema wizara ipo pamoja na jamii katika kurudisha malezi yenye maadili ili kuendelea kudumisha silka na utamaduni wa malezi ya pamoja.
Mengi ambayo yanazikabili familia ni kutokana na kwamba familia zenyewe zimeparaganyika. Kumekuwa hakuna maelewano mazuri katika ndoa. Familia, baba na mama hawakai wakazungumza, watoto wanaachiwa, wanakwenda wanavyotaka. Kila mmoja anasema, mwanao huyo mwanamke, mwanao huyo mwanamume, wakati ule mtoto ni wetu sote, sisi sote wazazi, sote walezi.
Katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Dimani Ndugu Makame Yusuf amesema lengo la baraza hilo ni kutekeleza kuhakikisha watoto wanalelewa katika maadili na mazingira salama.
Matamko yetu, Jumuiya ya Wazazi Kichama inalani vikali sana kwa wale wanaoendeleza kuwadhalilisha watoto na kuwafanyia unyama wa maksudi watoto wetu kwa kuwaharibu maisha yao. Hatuko tayari kwa hilo.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.